Mimi naitwa Anderson Sikawa, ni diwani wa kata ya Leguruki, nimetokea halmashauri ya Meru. Naomba kusema hivi, nchi yetu ilipata uhuru mwaka 1961. Kwa maana hiyo hatuna malumbano, hatuna uhuru tunaogombania. Kwa hiyo nimeamua kurudi Chama cha Mapinduzi kumuunga Mheshimiwa Rais wetu mkono kwa kazi nzuri, kwa kusimamia rasilimali za Tanzania, na ndio Watanzania wanahitaji kwamba maendeleo, na tumeona kwamba ana uwezo wa kusimamia maendeleo ndani ya nchi yetu. Naomba mnipokee. Na niliondoka Chama cha Demokrasia tarehe 20 mwezi wa 6.
Kwa jina naitwa Abraham Zelote Kaaya, nimetoka wilaya yetu ya Meru. Sasa narudi nyumbani kwa baba yangu ambaye ni CCM, kutokana na umoja ambao nimeuona rais wetu Magufuli anayofanya. Kwa kweli anachapa kazi na nimekubaliana nayo na ninarudi na sitatoka tena.
Jina langu naitwa Jafet Joseph. Mimi ni diwani niliyekuwa diwani wa kata ya Ambureni mpakani mwa jiji la Arusha pale daraja kubwa, madaraja pale madaraja mawili makubwa. Nimeamua kwa ridhaa ya moyo wangu bila kushawishiwa na mtu yoyote kumuunga Rais John Pombe Magufuli kwa kazi nzuri anayoifanya ya kuweza kuleta maendeleo katika taifa letu. Na mimi ninaomba mnipokee.
CCM oye! CCM oye! Kwa majina naitwa Elirema Ndelekwa Ayo. Sisi ndio tuliofanya kazi ya kumuingiza Nassari. Nimeamua kurudi CCM kwa sababu sioni sababu yote ya kukaa kwenye upinzani, kwa sababu rais wetu anachokifanya sasa hivi ndicho ilikuwa mioyo yetu inataka kifanyike. Hatuna sababu tena. Tukikaa upande wa pili, ina maana tutakuwa wanafiki. Rais anachofanya ndicho kilicho sahihi. Kwa hiyo tunarudi nyumbani.
CCM hoye! Kwa majina naitwa Emmanuel Molel, ndio diwani wa kwanza kabisa kujiuzulu na wengine wengi wakaniunga mkono. Ninamshukuru sana Mungu. Mimi nilikuwa ni diwani wa kata ya Makiba, na niseme tu mbele ya hadhara hii kwamba Mheshimiwa Rais, sisi ndio wale ambao tulizunguka nchi hii nzima kuanga kusema kwamba wewe hauna uwezo, lakini leo kwa ujasiri mkubwa mbele ya hadhara hii ninasema kwamba kazi ulizozifanya za heshima zinatosha kueleza kwamba hatuna sababu tena ya kukupinga, tuna haja ya kuungana na wewe kufanya kazi. Asante sana.
Naitwa Batulo Ibrahim, ni mjumbe wa Halmashauri Kuu Taifa kwa chama cha ACT Wazalendo. Niligombea ubunge Arumeru Mashariki 2015. Nimeamua kurudi nyumbani, home sweet home. Naomba mnipokee.
Jina langu naitwa Wilfred Kimaroni, kwa jina maarufu Kiatu. Mimi ni mwenyekiti wa Chadema katika kijiji cha Shangarai, lakini kwa niaba ya wanakijiji wa Shangarai na serikali ya kijiji ilinituma kwamba nimuunge rais mkono 100%, na pia wachungaji ambao nao wachungaji 27 waliniambia nimuunge pia rais mkono na tuondokane na chama tumuunge rais 100% mkono, na wako tayari kumuunga rais mkono. Na pia walishampa mkuu wa mkoa ngao ya kumwambia Mheshimiwa Rais asiogope chochote, maana umempa hiyo ngao iweze kukinga vita vyote vitakwenda juu yake. Kwa hiyo wachungaji wa kijiji changu wanamuunga rais mkono, na hiyo ngao Mheshimiwa mkuu wa mkoa naye wamempa ili waweze kumkabidhi rais. Kwa hiyo kijiji changu kinamuunga rais mkono 100%.
Naitwa Solomon Eliza, diwani kutoka katika kata ya Ngabobo. Mheshimiwa Rais namuunga mkono kwa sababu moja, katika kuingia madarakani ameendelea kushughulika na watu ambao ni wala rushwa, kudhibiti mali ya taifa letu la Tanzania bila kujali UCCM. Tena tunasema tunamuunga mkono kwa sababu hatukutegemea, tunavyoangalia katika vyombo vya habari, watu wanaokamatwa, watu wanaoshtakiwa, mawaziri, watu wakubwa, wanene, wenye mali, wenye pesa ambao ni wa CCM. Sasa huyo mtu kwa nini tusimuunge mkono? Kwa hiyo nimemuunga mkono kwa sababu hana ubaguzi wa chama, tena anashughulikia Chama cha Mapinduzi ili kuwaweka sawa bila kujali itikadi yoyote ya mtu yoyote. CCM hoye! Kwa hiyo nimerudi nyumbani kwa baba ili niendelee kumuunga rais mkono. Asanteni.